Maandiko inasema ya kwamba aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Haleluya. Huyu alikuwa ni Yesu. Anasema ya kwamba maandiko inasema, na wakamwambia, Lazaro rafiki yetu amelala. Lakini Yesu akajibu akasemaje? Nitakwenda kumwamsha. Mstari wa 12, basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala ataamuka. Hapa ni kuonyesha ya kwamba wanafunzi hawakupata ufunuo wa neno kulala. Haleluya. Kulingana na Yesu, kulala alikuwa anamaanisha kufariki, lakini kwa ufunuo wa wanafunzi wa Yesu walifikiria amelala usingizi. Haleluya. Lakini maandiko ukiyatazama vizuri, Yesu alikuwa anamaanisha Lazaro amekufa, lakini atafufuka tu. Mstari wa 13 nasema ya kwamba lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na wanafunzi wa Yesu na tafsiri yao, walikuwa na tafsiri ile usingizi ya mwanadamu wakati anapopata usingizi baada ya kuchoka. Haleluya. Lakini haya maandiko ilikuwa na maana ingine ya kwamba ameshaaga dunia. Tuendelee kusoma mstari wa 14 unasema ya kwamba basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Haleluya. Yesu aliangalia akaona wanafunzi wake hawajapata ufunuo, hawana ufunuo. Akaona mahali imefikia, lazima niwapatie hii ufunuo waziwazi. Haleluya. Kwa sababu hawaelewi, lazima nifanye wapate kuelewa. Mstari wa 15 unasema, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Lazaro. Lazaro, maandiko inasema ya kwamba aliugua kwa muda mrefu sana. Haleluya. Lazaro tukiangalia alikuwa ni ndugu wa Martha na Mariamu. Amen. Kwa wenye wanafahamu hayo maandiko, Lazaro na Mariamu walikuwa wamezaliwa watoto wa tumbo moja. Turuke twende mstari wa 17. Basi Yesu alipofika akamkuta amesha kuwamo kaburini yapata siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu alipofika alimkuta amesha kuwamo kaburini yapata siku 4. Haleluya. Na kama vile tunavyoelewa, mtu akishafariki, akishawekwa kaburini, ipite siku 4, hata harufu haikuangi ya kawaida. Harufu inakuanga imebadilika. Na ukikaribia pale unakaribia kwa raha, kwa sababu ile harufu inapotoka pale haipendezi wala haivutii kwenye mapua ya mwanadamu. Haleluya. Mstari wa 20 nasoma nikiruka. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki na Mariamu. Mstari wa 22. Basi Martha akamwambia Yesu, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Mstari wa 22, hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Martha akamwambia Yesu ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Haleluya. Huyu ni Martha. Amen. Nazungumzia kuhusu Lazaro. Amen. Geukia mwenzako mwambie Lazaro. Maandiko inasema ya kwamba alikaa kaburini. Yesu alikuwa anajua tu kuhusu kuungua kwa Yesu, lakini hakuchukua hatua ya kukimbia. Si ya kwamba alikuwa ajui, lakini alikuwa anajua Lazaro anaungua. Wanafunzi wake walimwendea wakamwambia, jamani, rafiki yako Lazaro anaungua. Lakini Yesu akasema ya kwamba Haleluya. Nitaenda kwa wakati unaofaa. Yesu akawa anashughulika na shughuli zake ambazo alikuwa anafanya hapa chini ya jua. Maandiko inasema ya kwamba na akapata habari ya kwamba Lazaro ambaye alikuwa rafiki yake ameaga. Maandiko inasema ya kwamba alipopata habari bado hakukimbia. Amen. Alisubiria tu kwa wakati. Si ya kwamba hakuwa anajua, lakini alikuwa anataka jina la Yesu lizidi kuinuliwa, lizidi kubarikiwa kwa ajili ya hicho kifo cha Lazaro. Amen. Si ya kwamba alikuwa ajui, alikuwa anajua. Si ya kwamba wanafunzi hawakumwambia, walimwambia, lakini alitaka ili jina lake Yesu likapate kutukuka, ili jina lake likapate kuheshimika kwa wakati unaofaa. Amen. Maandiko inasema ya kwamba na Lazaro akiwa pale kaburini, baada ya siku 4 Yesu akachukua hatua. Amen. Ambia mwenzako kuchukua hatua. Yesu akachukua hatua, akakwenda kwa boma ya Lazaro, akawakuta ndugu zake Martha na Mariamu. Martha alipomwona kwa umbali akaanza kulalamika, Yesu, ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa, ungekuwa hapa hayo yote hayangetendeka. Haleluya. Martha alikuwa anaangalia, anaona kwa mtazamo ya macho ya mwanadamu. Alikuwa anaangalia, anaona vile amekufa hata amuka tena. Amen. Alikuwa anaona vile ameishi kaburini, lishakuwa hivyo. Lakini Yesu hali alikuwa anajua ya kwamba anaenda kujitukuza wakati Lazaro atakapotoka kaburini. Amen. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipofika mahali pale akawauliza Martha, mmemweka wapi? Kizuizi, Martha alikuwa kizuizi. Akamwambia Yesu, hata ameoza, hata ananuka. Yaani anajaribu kumzuia Yesu asielekee kwa kaburi. Haleluya. Kwa maana wakati anapomwambia hata ameshaoza, ananuka, in short anajaribu kumwambia usiende pale. Haleluya. In short anamwekea kikwazo. Anamwambia Yesu, pale hapafutii kabisa. Pale harufu inayotoka pale usijaribu. Lakini Yesu akazidi kuuliza, mmemweka wapi? Haleluya. Mmemweka wapi? Ndio nimesikia ameoza, ananuka. Lakini swali la Yesu ilibakia, mmemweka wapi? Haleluya. Yesu hakusikiza Martha, alichukua hatua akaelekea pale kaburini. Amen. Akaelekea pale kaburini. Maandiko inasema ya kwamba alipofika pale akamuita, akamwambiaje? Lazaro amuka. Ijapokuwa amezuiliwa na Martha, ijapokuwa vikwazo vimekuwa mingi, lakini akamwambiaje? Lazaro amuka. Hata kama unanuka fanya nini? Amuka. Hata kama umeoza, amuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa macho ya mwanadamu unaweza danganya. Mtazamo wa Martha ulidanganya. Mtazamo wa Martha ulijaribu kuweka roadblock, lakini hayo yote hayakuweza. Hiyo ilikuwa tu ifanyike, akuwe kizuizi tu, lakini Lazaro amke. Amen. Naongea na mtu asubuhi ya leo ambaye watu wametazama hali yake, wakamtazama kwa macho ya mwanadamu, wakamuona ni kama hana uhai tena, wakaona ni kama hawezi akaishi tena, wakaona ni kama mwisho wake umefika, lakini ni mwanzo mpya. Haleluya. Ni mwanzo mpya. Ijapokuwa wameona wamekuweka katika kaburi, ijapokuwa wametangaza habari wakasema yule ataamuka tena, hata kama walitangaza unanuka, utaamuka tena. Hata kama walipeleka habari wakasema yule ameisha, niko na habari ya kwamba kuna kuishi tena. Niko na habari ya kwamba vile Lazaro alivyoamuka akiwa kaburini, akiwa ananuka kwa macho ya mwanadamu, kuna kuamka tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama wengi wetu vile tunavyojua, wakati mwanadamu anavyozikwa huwa tunaweka mchanga, huwa hata wengine wanaweka simiti, wakisema huyu vile tumemweka hata waiamuka tena. Wanachukua kakoto, wanachanganya na changarawe, wanafunika kabisa. Wacha nikwambie ya kwamba maandiko inasema ya kwamba na makaburi yote ikatetemeka, ardhi ikasikika mtetemeko uliokuwa mkubwa, na wateule wakatoka. Kuna mtetemeko utaenda kufanyika katika maisha ya mwanadamu siku ya leo. Kuna mtetemeko utasikika mahali. Haijalishi walikuwekea nini usije ukaamuka, lakini kuna mtetemeko utasikika mahali. Ikawa waliweka usije ukaamuka, ule mtetemeko utakaenda kusikika siku ya leo utawashangaza wote na utaamuka ukiwa mzima. Haleluya. Haijalishi walikukorogea nini, lakini wakati ile kaburi itakapotikika, hakuna atakayezuia. Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba ilikuwa rahisi sana kwa Yesu, hakufanya ishara mingi, alisema tu Lazaro amuka. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro fanya nini? Amuka. Si Lazaro na kuamurisha, Lazaro amuka. Very simple word. Lazaro fanya nini? Si ni kuwekelea mikono na hapana, Lazaro amuka. Hakuna mahali tumeambiwa ya kwamba aliwekelea kaburi mikono, hakuna. Alisema tu neno moja, Lazaro amuka. Haleluya. Haleluya. Haijalishi ni maneno mangapi walinena juu yako, haijalishi ni hatua gani walichukua ya kuzika biashara yako. Nimekuja niseme ya kwamba kuna mtetemeko utakaoenda kusikika, na waliouweka ndio watausikia wa kwanza. Itawatikiza wao na watasema hakika, ijapokuwa nimemzuia, ijapokuwa nimejaribu asiamuke, imefika na imefika. Amen. Ijapokuwa Martha alijaribu kumzuilia Mariamu Yesu, lakini hata licha ya kumzuilia Yesu, hiyo haikufanya Yesu asifufue Lazaro. Licha ya kuwa Lazaro alikuwa ananuka, haikuzuilia Yesu kumwendea katika hiyo kaburi inanuka. Amen. Haijalishi hali yako iko kiwango kigani, Yesu mwenyewe anaenda kuitoa siku ya leo. Haleluya. Leo kuna maisha ya mtu itaenda kubadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa alikuona ni kama imeisha, jua ya kwamba hujaisha. Licha ya kuwa alikuona ni kama mahali wa kufunikia, huyu hata haiamuka tena, kuna kuamuka tena. Ambia jirani yako kuna kuamuka tena. Kuna kuamuka tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndugu ya Lazaro Martha, yaani hata walio wako wa karibu, ndugu ya Lazaro ambaye ni Martha anamwekea mpaka road block Yesu. Hata walio wako wanaweza kukuzuia. Hata mliotoka nao tumbo moja wanaweza kukuwekea road block. Haleluya. Huyu alikuwa ni Martha, ndugu ya Yesu, ya ndugu ya Lazaro. Akamwambia Yesu hata kule ananuka. Yaani ni shoti usiende huko. Yaani ni shoti usiende huko apate kufufuka. Kumbe hata mliotoka nao tumbo moja wanaweza kukuwekea roadblock. Watu wa tumbo lako wanaweza kukuwekea kizuizi. Wakikuita ndugu, wakikuita dada, wanaweza kukuwekea kizuizi. Ujaribu kupenya lakini ishindikane. Haleluya. Kuna watu hapa wananiangalia lakini hawakuwekewa kizuizi na watu wa mbali. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba na adui ya mtu ni yule wa nyumbani mwake. Martha alifanyika kuwa adui wa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Martha alifanyika kuwa adui wa Lazaro. Licha ya kuwa ni watu wa tumbo moja, adui wako ni yule wa nyumbani mwenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukasome katika Mathayo 27 mstari wa 52.
27 verse 52. Hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba Matthew 27 verse 52, makaburi yakafunguka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa vizuizi vilikuwa vikali, licha ya kuwa changamoto zilikuwa mingi, licha ya kuwa waliweka wakafunikia mahali pale, wakasema huyu hataamuka, kuna tetemeko linaenda kufanyika. Ambia jirani yako tetemeko. Ambia jirani yako tetemeko. Haijalishi ni nini walifanya, haijalishi walikuwekea nini, lakini hata wakiweka, mtetemeko unaenda kusikika. Amen. Na utakaposikika, kuna kufufuka tena, kuna kuinuliwa tena kwa biashara ya mtu. Amen. Kuna kufufuka tena kwa maisha ya mwanadamu. Haleluya. Kuna kuumbika upya. Amen. Maandiko inasema ya kwamba katika Ezekieli 37, wakati Ezekieli aliambiwa akatabiria ile mifupa ilikuwa imekauka, mtetemeko ulisikika na mifupa ikaonekana imetoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ile mifupa ilipotoka, maandiko inasema ilikuwa imekauka, haikukuwa na nyama. Kila mfupa ulikuwa sehemu yake, kila sehemu ilikuwa pande yake. Lakini licha ya kuwa hivyo, ile mifupa ilitabiriwa na ikapata nyama. Haleluya. Kila mfupa ukaumbika sehemu yake, kila nyama ikaingia sehemu yake. Hakuna mahali tumeambiwa sikio ilikosea ikaingia kwa mapua. Hapana. Maandiko inasema kila sehemu ikaingia pahali yake. Amen. Kuna sehemu ya maisha ya mwanadamu ambayo ilifinyiliwa, akakaa akaona ni kama hataweza kuishi tena, akaona vile biashara imeisha, akaona kuisha kwake. Kuna kufufuka kwa hiyo biashara, kuna mtetemeko unatetemeka, kuna uhai utapatikana katika hiyo biashara. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba na zikaumbika nyama katika ile miili. Licha ya kuwa ziliumbika, maandiko inasema ya kwamba hazikukuwa na pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Hazikukuwa na pumzi. Amen. Maandiko inasema ya kwamba na akaambiwa tia pumzi katika ile miili, na ile miili ikapata pumzi mpya, na ikapata uhai mpya, na ikapata kuishi, na ikakuwa jeshi kubwa la wana wa Israeli. Haleluya. Kuna uhai, kuna nyama inajikusanya mahali. Kuna nyama inajikusanya mahali. Licha ya kuwa mifupa ilikuwa imekauka, licha ya kuwa ilionekana ni kama haiwezi ishi tena kwa macho ya mwanadamu, nasema itaishi tena. Nasema itaishi tena. Licha ya kuwa ilionekana imekauka sana, licha ya kuwa ilionekana haina matumainio tena, kuna matumaini. Amen. Kuna matumaini ya kuishi tena. Kuna kuumbika tena siku ya leo. Kuna kupata nyama mpya siku ya leo, na kuna kupata pumzi mpya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba na likafanyika kuwa jeshi kubwa la wana wa Israeli. Kuna maisha ya mwanadamu imeonekana ni kama imeisha, lakini nimekuja ninene neno siku ya leo. Kuna kuishi tena, utatikiza tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuishi tena, kuna kupata nyama mpya na pumzi mpya. Licha ya kuwa waliona biashara yako imeisha, licha ya kuwa aliangalia akaona wamemaliza biashara yako, wamemaliza ndoa yako, wakaangalia wakaona yule mzee ameoa tena. Na kuja nikwambie, kuna tetemeko inaenda kutetemeka mahali pale. Kuna tetemeko linaenda kuwa mchana wa leo. Haleluya. Kuna tetemeko saizi hata linatetemeka mahali. Kuna tetemeko litatetemeka, na yule ambaye aliingia katika hiyo sehemu yako Stahimili ile tetemeko, ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna pumzi mpya inaenda kuzaliwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Licha ya hayo yote kuwa kuna uhai, kuna kuishi tena. Usife moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasemaje? Liko tumaini baada ya mti kukatwa. Liko tumaini baada ya mti kukatwa. Litachipuka tena, kwa harufu ya maji litaota. Amen. Haleluya. Licha ya kuwa aliangalia akaona huyu tumemaliza, ni wakati wako sasa. Utatetemesha mahali pale, pumzi itapatikana, nyama mpya itapatikana, na utaamuka ukiwa jeshi. Amen. Utaamuka ukiwa jeshi. Jeshi akiwa kwenye vita hutikiza. Amen. Jeshi akiwa kwenye vita, hata maaskari wa kawaida humuogopa. Kwa sababu gani? Sio mtu wa kawaida. Amen. Maandiko inasema ya kwamba na wale wana wa Israeli wakafanyika jeshi kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu siku ya leo atakapotoka katika ile mlango, atatoka mtu wa kawaida, atatoka mtu mwenye nyama, atatoka mtu mwenye pumzi mpya, na atautikiza waliomtikiza. Haleluya. Atawashangaza waliomkanyagia chini. Ataenda akisema ya kwamba mimi ni shujaa. Kwa maana gani? Kwa maana amefanyika jeshi. Amen. Maandiko inasema likafanyika jeshi kubwa. Licha ya kuwa ilikuwa imeonekana mifupa, licha ya kuwa ilionekana haina uhai, ikafanyika jeshi kubwa. Haleluya. Kuna mtu atakapotoka katika ile mlango siku ya leo, atatoka akiwa mtu wa kawaida, atatoka akiwa mtu amebadilishwa, atatoka akiwa mtu ameumbwa upya. Ijapokuwa alimzuilia, ijapokuwa alimwekea vikwazo, atawazuilia, atawatikiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna katika maandiko, Biblia inasema ya kwamba mtetemeko ulisikika, kumaanisha ya kwamba wakati mnapozika mtu na mumweke kwenye kaburi, ile mchanga ushikana. Bwana Yesu asifiwe. Ile mchanga huwa inafanyika kitu kimoja, na kutoka pale haikuangi rahisi. Amen. Ile mchanga kuachana tena, kuna kuchimba, kuna kutoa mawe, kuna kutoa hili. Ndipo maandiko inasema ya kwamba na mtetemeko ukasikika. Kwa sababu gani? Ile mtetemeko ilikuwa inafanyika ni kwa sababu hawakuwa wanachimba, ile tu ilikuwa ni itetemeko likuwe ili ile kaburi ifunguke. Amen. Ndio umetetemeshwa ya kutosha, lakini usiangalie hayo ya nyuma. Maana ulikuwa unatetemeshwa ndiposa ukapate uhai mpya. Sema amen. Ulikuwa unatingizwa ndiposa ukapate kuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Usijali na maneno ya wanadamu. Wanadamu hatakuwekea vikwazo licha ya kuwa mmetoka nao tumbo moja. Watakuwekea vikwazo licha ya kuwa ni watu wa tumbo yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watakugandamiza tu licha ya kuwa mmetoka pamoja. Vile nilitangulia na kusema, kichwa cha ujumbe wangu ni kuna kuishi tena. Amen. Utaishi tena. Licha ya kuwa alikuona umekauka, nasema utaishi tena. Licha ya kuwa aliona huna matumaini, nasema utapata tumaini. Licha ya kuwa alikuona akakuangalia akakuona kaburi, kuna uhai. Licha ya kuwa alikuangalia akaona mifupa haina tumaini, lipo tumaini. Licha ya kuwa aliangalia akaona hakuna nyama, kuna nyama itaenda kufanyika. Amen. Usife moyo. Mchana wa leo jambo jipya laenda kutendeka. Utapata uhai mpya, utapata tumaini mpya, na utapata kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukasome Yohana 11 mstari wa 38.
Yohana 11 mstari wa 38. Inasema hivi: basi Yesu hali akiungua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Maana dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana Yesu, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Mstari wa 42. Hiyo mstari utajisomea peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa si kana kwamba Yesu amekuwa juu unayopitia, alikuwa anajua na alikuwa anataka tu ajiheshimishe kwako kwa wakati unaofaa. Haleluya. Yesu si ya kwamba alikuwa ajui kuhusu kifo cha Lazaro. Maandiko inasema na alikuwa anajua, lakini alitaka ajiheshimishe kwa wakati unaofaa. Sasa ni wakati unaofaa. Amen. Ni wakati unaofaa Yesu akajitukuze kwako, Yesu wako akaonekane. Amen. Ni wakati unaofaa. Kile kikwazo, ile jiwe lilikuwa limewekwa kwenye kaburi la Lazaro. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipofika mahali pale alisema liondoeni. Haleluya. Alisema liondoeni lile jiwe ambalo ilikuwa ni kikwazo kwa Lazaro. Alisema neno moja tu, liondoeni iliyo jiwe. Amen. Na mimi nanena neno moja tu, hicho kikwazo licha ya kuwa kimekuwa kizito, jiwe ambayo linafunika kaburi si jiwe ndogo. Amen. Ni jiwe kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si jiwe unaweza inua na mkono hivyo. Yesu hakusema toa hii jiwe, alisema liondoeni hili jiwe. Haleluya. Kumaanisha ilikuwa ni jiwe kubwa. Kumaanisha ilikuwa si jiwe inaweza ondolewa na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alisema liondoeni, neno moja tu, liondoeni hili jiwe. Amen. Kila kikwazo kitaondoka siku ya leo. Kila kizuizi kinaenda kuondoka. Amen. Maandiko inasema ya kwamba walipoliondoa lile jiwe, Lazaro alipata kutoka. Maandiko inasema ya kwamba hakutoka jinsi walivyomweka, alitoka akiwa na uhai. Licha ya kuwa aliwekwa pale akiwa maiti, licha ya kuwa aliwekwa pale kama apumui, lakini alitoka akiwa na pumzi. Alitoka akiwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka akiwa shujaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa alikuweka pale ukaangamie, utatoka mahali pale ukiwa na pumzi mpya. Utatoka mahali pale ukiwa na uhai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa lile jiwe litoke sasa. Ni wakati wa lile jiwe liondoke na ukapate uhai mpya, na ukapate pumzi mpya, na ukasimame tena ukiwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba walipoliondoa lile jiwe, Lazaro aliamuka. Maiti aliyekuwa ananuka aliamuka. Haleluya. Ambaye Martha alikuwa anasema ya kwamba ananuka, alitoka na akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka na akasimama na akapata pumzi mpya. Haleluya. Na akapata pumzi mpya na akapata uhai tena. Haijalishi unanuka katika hiyo hali, haijalishi hali yako inakaa aje, haijalishi walikuweka pale wakiwa na nia gani, lakini utaamuka tena. Maandiko inasema Yesu akamwambia Lazaro amuka, na Lazaro akaamuka. Yesu akasema mfungueni hizo sanda mumemfunga. Amen. Mtoweni hiyo nguo mumemwekea. Haleluya. Mtoeni hiyo nguo mmefanya nini? Mumemwekea. Kuna mtu aliwekewa nguo mbaya akafungwa, ndipo sasa asipate kuishi tena. Kuna Mtu alifungwa nguo ambayo si nguo yake, huyo mtu anafaa kuishi na ataishi. Amen. Kuna mtu alifungwa nguo kama ile Lazaro alikuwa amefungwa nguo ya maiti, lakini nakuja niseme ya kwamba licha ya kuwa walikufunga, wakatangaza umekufa, wakatangaza hata walikuzika, wakatangaza hata hutaamuka tena, utaamuka tena. Amen. Utaishi tena. Ambia jirani yako, nitaishi tena, nitaishi tena. Licha ya kuwa alikufunga vazi kama ile ya Lazaro, na wakaenda wakitangaza kama vile Martha alikuwa anafanya, anatembea akieneza injili, injili ya kwamba Lazaro alikufa, hata tulimweka kaburini, amekaa siku 4, hata ananuka. Yaani wametangaza habari, usije ukaamuka. Wametangaza habari, usije ukaendelea. Utaendelea tena, utaishi tena. Amen. Licha ya kuwa alikufunga na wakatangaza hiyo habari, haitamzuia Yesu kukupa pumzi mpya siku ya leo. Haitamzuia Yesu kukupa maisha mapya siku ya leo. Licha ya kuwa aliona hali yako si hali tena, utaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vazi walikuvalisha ni vazi lao, litageuka kuwa lao. Amen. Litageuka kuwa vazi lao, watalivaa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa alikuvalisha, watalivaa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa alisema utaishi, walitangaza utaishi. Na kuja nitangaze ya kwamba utaishi. Biashara yako itaishi. Licha ya kuwa ilionekana mifupa haina nyama, itapata nyama mchana wa leo. Itapata nyama mchana wa leo. Itaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Itapata pumzi mpya, itajijenga ikiwa jeshi kubwa ambayo itawatikiza wao. Watakuwa wakisema, yule Yesu wa fulani wacha akae, yule Yesu anayetumikiwa na fulani, kama ni huyo. Hata si ajabu uone wakikuja kukuuliza, kwa sababu itashangaza. Utakapopata nguvu mpya na nyama mpya, watashangaa, kwa sababu walijua kwamba amekumaliza. Si ajabu uone wakikuja kukuuliza, na ulienda wapi, na ulifanya nini? Haleluya! Kwa sababu waliacha wamekuzika, waliacha wamemaliza habari yako, lakini wanakuona unapumua tena, wanakuona unatembea tena, watashangaa na wakuja waseme, na ulienda wapi, na ulifanya nini? Haleluya! Kwa sababu kile kinachoenda kutendeka, nyama mpya ikijiunga, pumzi mpya ikikua, unafanyika jeshi kubwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiandaeni kwa ajili ya kufanyika jeshi kubwa siku ya leo. Jiandae kupata nyama mpya siku ya leo. Jiandae kupata uhai mpya siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana mnapojiandaa ni kwa ajili ya nyama mpya na nguvu mpya. Uhai mpya ukawe juu yenu, pumzi mpya ikawajae. Bwana Yesu asifiwe. Mkaishi tena, mkashangaze mataifa. Haleluya. Mkashangaze waliowaweka chini, mkainuke tena na kusema, hakika Bwana amenijengea nguvu mpya, hakika Bwana ameumba nyama mpya ndani yangu, hakika Bwana naishi ni kwa ajili yake. Amen. Ishi washangaze waliofikiria umeisha. Ishi ushangaze waliofikiria hautaiamuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Washangaze. Amen. Washtue. Haleluya. Kuna kushtua mtu. Amen. Aliyefikiria umeisha, unavaa vizuri, unatembea mbele yake, unamshtua kidogo. Aliyeona umeisha anaamuka anasema, na Mungu wa fulani ainuliwe. Unapita kidogo, aliyetangaza mauti yako. Wakati Mungu anakupa nyama mpya, unaenda kunenepa. Wakati umenenepa, unavaa vizuri, unapita katikati yao, unashtua kidogo. Amen. Unashtua kidogo, wanasema hakika, kwa sababu wakishtuka si ati watakuangalia hivi, watakuangalia hivi, wanasema Mungu wa fulani ainuliwe. Amen. Mungu wa fulani afanye nini? Mungu wako akainuliwe. Amen. Kwa hiyo hali umepitia, Mungu wako akaonekane mchana wa leo. Ishi ukawashtue, ukawashangaze, na Bwana wa mbingu awabariki sana. Neema ya Bwana iwe.
Wachoshe, kibali cha Bwana kikawa juu yenu. Asanteni sana.
Haleluya! Jamani,